Naitwa Paul Kinyanjui Mwangi, National Organizing Secretary, Gema Cultural Association. Sisi watu wa diaspora kutoka Lamu mpaka Lodwar, Uasin Gishu, Rift Valley yote, siasa tulimaliza wakati Uhuru walisimama na William Samoei Arap Ruto, na tukahakikisha ya kwamba tukasikizana na tukaelewana ya kwamba baada ya Uhuru atakayechukua usukani ni William Ruto. Rift Valley tuko pale na hatutoki. Ningetaka kuwauliza ndugu zetu wale ambao wako Central Mount Kenya, tafadhali yale mambo yote ambaye mnaongea wakati mwingine yanatuletea shida. Hatutaki mtuletee shida. Tulisikizana, tukaelewana na jamii nyingi zikatuunga mkono, tukielewana ya kwamba baada ya Uhuru usukani utachukuliwa na William Samoei Arap Ruto.
Joseph Keriri, mimi ni mfanyibiashara hapa Eldoret. Tungetaka kuongea maneno kidogo ambaye gavana wa Nairobi alisema Sonko, maneno ya wengine wakiwa wanakutana usiku, sijui wapange vile watafanya nini or what. Hiyo tunataka kuikemea kabisa. Tunasema hakuna mtu anatakikana kukutana usiku kuongea maneno ya elections. Tunataka tuongee maneno ya development, na wale watu ambaye walikuwa naongea labda ni wale tu walikuwa napinga Uhuru wakati wa uchaguzi wa mbele kabisa. Kenyans wanakumbuka kuna watu ambaye ni wakuna walisimama wakipinga Uhuru Kenyatta, na tunataka hao wakome. Kama kuna watu wanakutana usiku, wajue sisi watu wa Rift Valley, sisi iko nyuma ya Deputy President Samoei Arap Ruto. Na hatutaki mtu mwingine kuongea mambo ingine. Sisi hatutaki upuzi ya watu kusimama kufanya mikutano ya usiku ni ya kufanya nini? Tunataka tusimame 2022 kwa mtu mmoja ambaye sisi zote tumeamua, watu wa Rift Valley na Wakikuyu wote, isipokuwa labda ni watu wachache ambayo hawana akili mzuri, wanakutana sijui wanafikiria Wakikuyu waweza kuwa president forever. It's not possible in this country.